بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Nūn Wal-Qalam وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tuko katika juma la mwisho la mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo sita, mwezi wa mazazi ya mtumi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika majuma yaliyopita tulizungumzia kuhusu aya hii inayomsifu kwa tabia kubwa sana Mwenyezi Mungu anapomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tukaeleza baadhi ya madhihirisho ya tabia hii katika maisha yake. Leo tunataka kuhatimisha mfululizo wa khutba hizi kwa kuangazia kitu muhimu ambacho kimo ndani ya aya hizi, nayo ni mahusiano baina ya kiapo alichoapa Mungu. Sababu alipoanza sura hii Mwenyezi Mungu ameapa, na ameapa na zitu ziwili. Atuambia walqalami wama yasturun. Ameapa na qalam na ameapa na ma yasturun. Kisha mbee kukathibitishwa mambo takriban matatu ambayo yana msingi katika kutuongoza sisi katika maisha yetu na katika kufahamu haya yanayozungumzwa katika sura hii. Kwanza, neno kalamu limetumika katika Qur'ani mara nne. Mara mbili limetumika kwa sigha ya mufrad, ya moya, qalam, na mara mbili limetumika kwa sigha ya jamu, aqlam. Mfano, mahala lilipotumika kwa mufrad ni hapa katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu aita Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu atuambia nun wal qalam. Mahala pa pili palipotumika kwa neno qalam ni katika Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu alipotuambia allama bil qalam, amefundisha kupitia nini? Kalamu. Suratul Qalam na Suratul Alaq, Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili. Ama kwa aqlam nyingi, pahala pa kwanza ni katika Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu alipotuambia walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun Lau miti yote iliyoko katika ardhi, mimea yote yatabadilishwa yafanywe ni nini? Ni kalamu. Walbahru midadun, na bahari yote iliyoko katika ardhi itabadilishwa ifanywe ni nini? Ni wino. Hazitoshi kuandika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani lau tutataka kuandika utendakazi, mambo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu na anaoendelea kuyafanya, basi kalamu zikawa ni miti yote na bahari ndio ikawa ni wino. Kama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbika, bahari itamalizika kabla hayayamalizika maneno ya Mola wako. Sehemu ya pili ni Alu Imran, ambapo kumetumika neno aqlam. Wakati alipozaliwa Nana Maryam na ikawa babake amekufa Imran, na kukawa kuna mjadala kwa ulamai wa Bani Israila ni nani atamtukua kumuyea Maryam. Mwenyezi Mungu katika kuyanukuu maneno yao atwambia wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Wewe hukuweko pale katika ile mijadala ilikuwa ikiendelea kuhusu ni nani atamuyea Maryam. Mwenyezi Mungu akatumia neno idh yulquna aqlamahum, sababu wanazuoni wanatuambia kulibidi kuwetwe kalamu na karatasi, kukaandikwa na kukapigwa kura, na kura ikamwangukia Zakaria. Ndio aya ikatuambia wakafalaha Zakaria. Kalamu Mwenyezi Mungu ameapa nayo katika hapa, na sura mzima imeitwa Suratul Qalam, Nūn Wal-Qalam. Ni kalamu gani inayokusudiwa hapa ambayo Mwenyezi Mungu ameapa nayo? Wanazuoni wana rai tatu. Rai ya kwanza wametuambia ni qalamul wahyi, ni kalamu iliyotumika kuandika wahyi na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao katika baadhi ya riwayat taban, kalamu hii ni kalamu aina gani? Ni kama hizi kalamu tuziuao sisi, lakini katika baadhi ya riwayat tuambiwa kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni al-lawhu wal qalam, na kukaandikwa kila kitu kitakachokutendeka katika ulimwengu. Wengine wanena ni kalamu hiyo. Rai ya pili yatwambia ni qalamul malaikati alma'murina bikitabati a'mali albashar, ni zile kalamu za malaika zinazotumiwa kuandika matendo ya wanadamu. Twajua katika itikadi muhimu za Kiislamu ni kwamba kila mwanadamu ana rekodi aandikiwa ya matendo yake na malaika. Kalamu inayotumika hapo ndo wanena ndio hapa. Rai ya tatu wasema kwamba la, hapa walqalam, Mwenyezi Mungu hakukusudia kalamu maalumu mpaka tunene ni qalamul wahi au ni qalamul malaika, ni kila kinachoitwa kalamu. Na hii ndio rai asah. Kwa dhahiri ya aya Mwenyezi Mungu hakuna karina ya kutuonesha ni kalamu maalumu. Atuambia nun wal qalami wama yasturun. Pia wanazuoni wamekhtalifiana, nazipita haraka, nataka kuja kwenye fikra ya khutba. Ma yasturun nini? Kuna rai yasema ni ile mistari ya maandishi anayoandika, yani kwa maana hii ni itakuwa ni kalamu wama yaktubun, na kile wanachokiandika kupitia kalamu. Rai ya pili yasema karatasi au ngozi au chochote zile zilikuwa zikitumika zamani kuandikia zilikuwa ni tofauti na hizi karatasi za yeo. Mabuku yamezotengenezwa yeo yana mistari ya kuongoza wewe wakati ukiandika ule mstari wako usende yuu na nini na tini. Utaona leo maandishi kwenye buku, hata kijana mtoto katika kufundishwa skuli au madrasa, kazi kubwa kwanza ni kumfundisha namna ya kwenda maandishi yake moya kwa moya.
Na ndio utaona mabuku isipokuwa lile la kuchora halina mistari, mabuku yaliyobaki yote yamepigwa nini? Mistari. Mistari ile ni kukupatia wewe mpangilio wa namna wa kuyapanga maandishi yako yaweze kuvutia na kusomeka. Sasa zamani ilikuwa hakuna haya, walikifanyaje? Wasema zamani kulikuwa kukitukuliwa mfano kama kibao, karatasi ikiwekwa juu, kisha kikipigwa misumari kwa laini, upande hunu kukipigwa misumari na upande hunu kukipigwa misumari, kisha kukifungwa nyuzi kutoka msumari mpaka msumari, moya kwa moya. Ule uzi ndio ulikuwa ukimuongoza mwandishi anayeandika kwenye karatasi aende mstari wake wende nini, wende sawa sawa. Sasa zile nyuzi zilizokuwa zikitumika katika kuongoza maandishi, ndio baadhi ya wanazuoni wanena ndio kinachokusudiwa hapa wama yasturun, yani mistara. Leo sisi tuna kitu itwa mistara, ni rula. Rula ndio inaokupa laini. Ule uzi ndio Mwenyezi Mungu aliouapia unaotoa laini za maandishi. Rai nyingine ya mwisho yanena Nūn Wal-Qalam wama yasturun, yani na ule wino unaotumika kuandika, yani hapa ni kwa maana ya hibr. Rai hizi tatu kuhusu kalamu na rai tatu kuhusu kinachoandikwa. Kwa tafsiri zote hizi hazitutoi kwenye fikra ya kimsingi. Fikra gani? Fikra ya uandishi katika maisha ya mwanadamu na kalamu katika maisha ya mwanadamu. Leo historia ya mwanadamu kutoka aanze katika huu ulimwengu mpaka leo ina migawanyiko, mipangilio. Migawanyiko ile mara nyingi imetegemea matukio muhimu yaliyotokea katika maisha ya mwanadamu. Nitakupa mfano. Sisi Waislamu tuna mwaka huitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Kuna tukio muhimu lililotokea la wale waliotoka kwenda kuvunda Alkaaba, na Mwenyezi Mungu akaita miujiza yake katika suratu Alam Tara, sio? Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Tukio lile lilikuwa ni kubwa sana katika Mashariki ya Kati, likawa chochote kinachotaka kuzungumzwa katika historia chawekwa kabla au nini au baada. Utaambiwa huyu alizaliwa kabla ya mwaka wa ndovu kwa miaka kadhaa, huyu alizaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka kadhaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika kauli inayotuambia ni alizaliwa mwaka wa nini? Wa ndovu. Ikawa tarikhi za watu zazungumzwa kupitia tukio lile. Hiyo ni katika Uislamu, mfano wa kwanza. Mfano wa pili, hijra, mab'ath, kutumilizwa mtumi ni tukio muhimu. Kugura mtumi ni tukio muhimu. Kufathi Makka ni tukio muhimu, na utakuta katika historia yatumika matukio haya katika kueleza tarikhi ya mambo kabla hakujaja mwaka wa hijiria. Katika historia ya yeo ya Europa, Ulaya, kuna kitu chaitwa athaura sinaiya, mapinduzi ya kiziwanda. Ni mapinduzi muhimu sana haya, yalibadilisha maisha ya watu wa Ulaya, yaita Industrial Revolution. Ilipokuja kugunduliwa kitu kinachoitwa mashini, ikawa sasa mwanadamu kuhitajika tena kwenye mambo mingi, hahitajiki. Kulima kwalima kwa mashini, kupandisha mai kisimani kupandishwa kwa nini? Kwa mashini, wa hakadha. Zamani ilikuwa kila kitu kukitumika nguvu ya nani? Ya mwanadamu. Kulipokuja mapinduzi ya ziwanda, mapinduzi ya uundaji na mengineo, haya yalipekea kubadilika mambo mingi katika historia. Na leo ndo utasikia kwa zungumzwa kabla thaura sinaiya na baada thaura asinaia. Moja katika kitu kilicholeta mabadiliko katika historia ni wakati mwanadamu alipogundua kalamu.
Yasemekana kabla ya kugunduliwa kalamu hakuna historia isipokuwa maelezo machache yaliyopatikana kwenye zitabu za wahi. Leo wewe ukitaka kuzungumza historia ya nyuma sana kabla ya kalamu na karatasi, pengine urudi kwenye Biblia, pengine urudi kwenye nini? Taurati, pengine urudi kwenye Qur'ani, pengine urudi katika baadhi ya athar, sio maandishi, majumba, masanamu fulani walogunduliwa. Wale wachunguzi wa kiathar ndio wakapata baadhi ya mambo kuyaelewa kuhusu kaumu wale, lakini hakuna maandishi yanayoeleza historia ile, kwa sababu kulikuwa hakuna kalamu. Ndio kukatengenezwa msamiati ulimwengu ma kabla tarikh na ulimwengu wa tarikh. Leo ukisoma katika vitabu za historia utasikia ulimwengu wa kabla ya tarikh. Ukisikia neno ulimwengu kabla ya historia, yani kabla ya kalamu. Ulimwengu wa historia, yani baada ya kugunduliwa nini? Kalamu. Kalamu imeteza dauri kubwa katika maisha ya mwanadamu, kielimu, kiustaarabu, kiutamaduni na mengineo. Na ndio ukaja ukaupata Uislamu. Hakuna kitu umekitambua na umekijali kama nini? Kama kalamu. Si kalamu ile kalamu peke yake, kwa kazi yake. Na ndio Mwenyezi Mungu hakuapa kwa kalamu peke yake, ameapa kwa kalamu na kazi yake. Walqalami wama yasturun. Na si lazima kalamu iwe ni ya wino au ya penseli ama ni chombo, kulingana na maendeleo. Leo chanda chako ni kalamu kwa kileo. Teknolojia ya kileo hatuhitaji tena kalamu. Waweza kuja kuniambia ustadhi, hii aya haina kazi tena leo. Leo wachache wanaotumia nini? Kalamu. La, hata hii kalamu uliokuwa ukiitumia wewe miaka 20 30 iliyopita sio kalamu iliyokuwa ikitumika miaka 200 300 nyuma. Ya kuwa leo kalamu ni chanda chako. Ukipiga kwenye keyboard wafanya nini wewe? Waandika. Ukipeka tu leo wewe, kuna baadhi ya kompyuta na simu waweka mahala waandika kwa mkono, kwa chanda chako waweza kuandika. Hii pia ni kalamu. Na kesho ikiwa kutakuwa na kalamu sampuli nyingine, pia itakuwa ni kalamu. Almuhimu ni kila kifaa kinachotumika kufanya nini? Kuandika. Sasa nataka niwasomee hadithi moja tu, tuangalie uzito wa hii kalamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Hadithi yenyewe amepokewa Al-Imamu Sadiq alayhi salam akinena kwamba siku ya Kiyama kutakapokufufuliwa watu, hakuna kitu kitakuwa kizito katika maisha au katika hisabu siku ya mizani. Asema kutaetwa dimau shuhada, damu za watu wamezokufa mashahidi, wa midadul ulama, na wino uliotumika na wanazuoni katika kuandika ilmu, wino ule. Kisha anena fayuzanani, zitapimwa hizi ziwili, damu yote iliyotawanywa katika ardhi na mashahidi wote waliokufa kutoka Adam mpaka mwisho wa ulimwengu, na wino wote uliotumika katika kutumikia ilmu, zitapimwa hizi zitu ziwili. Anena fayuzanani, zitapimwa, fayaghlibu au fataghlibu midadul ulama dimaa shuhada, itashinda wino wa wanazuoni, uzito wake wa kithawabu utashinda damu iliyotawanywa na nani? Na mashahidi. Na hapa itakaifahamike, Uislamu walindwa na zitu hizi ziwili. Uislamu walindwa na damu ya walio tayari kutoa nafsi zao shuhada, na Uislamu walindwa na nini? Na wino unaotumika katika kuwaelimisha nani? Waislamu.
Mmoja katika wanazuoni naye ni Ayatullah Sheikh Nasir Makarimu Shirazi, katika baadhi ya zitabu zake za tafsiri anaokiita Al-Aqsamu Al-Qur'aniyya, ziapo zilotumika katika Qur'ani. Baada ya kunukuu hadithi hii, akaja akauliza, kwa nini wino mara nyingi anaoandika uketizie kivulini au uko chini, feni humpepea, uko mahala paraha, anaitawanya damu yake uko kwenye nini? Uko kwenye shida na mapambano. Akauliza, kwa nini wino huu ushinde damu hii? Akajibu, laalla, siri ya yua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema laalla ni kwamba inna athara dami shahid atharun mahdudun zamanan wa makanan, athari ya damu ya shahidi katika kutumikia Uislamu imefungwa kwa mipaka ya zama na mahali. Leo damu ya shahidi inaotawanyika katika ziwanda za Falastini mathalan, yamtumikia moya kwa moya nani? Mfalastini. Yamkomboa moya kwa moya nani? Mfalastini. Lakini haiwezi kumkomboa mtu aliyoko India, haiwezi kumkomboa mtu aliyoko wapi? Afrika. Ni mahdudun makanan. Damu iliyotawanywa kwa kizazi yaweza isiwe na athari kubwa kwa generation za baadaye, lakini atwambia ama midadul ulama, ama wino wa wanazuoni, fala yuhaddadu au fala tuhaddadu bilmakani wala bizaman. Ndio leo wewe waishi katika wino wa aloutoa Ibn Sina miaka 1000 iliyopita, miaka 900 iliyopita, miaka 800 iliyopita. Wewe leo waishi kwa fikra za walioko Masri na hapa zamani na nini na makani, kwa fikra za walioko nchi tofauti na nchi yako. Na ndio Ibn Khaldun, Ibn Rushdi al-Andalusi kule alipokuweko Spain, alipodhulumiwa na baadhi ya mashehe kwa sababu walishindwa kuzinwa fikra zake za kifilosofi na fikra zake za kiusasa, wakamtolea fatwa kwamba ni kafiri au wawe. Kuna wanazuoni wengi damu zao zimetawanyika kwa fatwa za kukufurisha. Mmoja ni nani? Ibn Rushd. Siku alipowekwa ataka kuuawa, kukakusanywa zitabu zake mrundiko, zikawa za chomwa, ni zitabu za kufri, ni zitabu za dhalal, za upotevu, ambao leo Waislamu wote huifakhiri na Ibn Rushd. Lakini fatwa ya kumuua Ibn Rushd ilitoka kwa wanazuoni wa Kiislamu, kwa sababu wakati wake hawakuweza kumfahamu anachokizungumza. Na wakati wa kasumba kama leo, mwanafunzi wake akawaiwalia. Ibn Rushd akamuuliza mwanafunzi wake, walilia nini? Akamwambia, mimi silii kufa wewe, wewe utakufa, wakitokuua yeye utakufa kesho. Mimi ninacholia ni hii turathi inaochomwa hapa mbele ya mato yetu, hii ni bora kuliko wewe, kwa sababu mwanachuoni si mwili wake, si umri wake alioishi. Mwanachuoni ni fikra zake alioziwata katika nini? Katika umma wake. Sasa akamwambia, ana la abki alaika, ana abki ala afkarika, ala ilmika, ilmu ya choma hii. Ibn Rushd akamwambia maneno yake maarufu, akamwambia la tabki ya bunayya, usilie. Kwa nini? Akamwambia inna lil afkari ajnihatan, hizi fikra zina mbawa, walioko karibu yako wakishindwa kuzitumia zitaruka, zitakwenda kutumiwa na wasokuweko karibu yako. Maneno mazito ya Ibn Rushd, inna lil afkari ajnihatan, fikra zina nini?
Zina mbawa. Ikiwa wale walokuwa na wewe hawakuweza kuzifahamu na wakakutolea fatwa ya kufanya nini, ya kuuawa, watakuya watu watazitumia fikra zile. Na leo maendeleo yote mnayoyaona Ulaya yamejengwa kwenye fikra za wanazuoni waliohukumiwa ni makafiri kwenye Uislamu. Juzi kabla ya jana nilikuwa Mombasa, kabla ya hii ya juzi mwanzo wiki iliyopita, tukizie mahala kulikuwa kuna shekhe mmoja, sitaki kumtaja jina. Mimi nilikuwa nazungumza na mwanafunzi fulani wa university kwa simu, ilikuwa ameambiwa afanye research. Sasa amepewa topic mbili, akawa yuwanishauri kuhusu zile topic mbili, atukue ipi na ipi itasaidia zaidi kwetu. Toba ni yeye yuwafanya upande wa saikolojia na katika kutibu haya maradhi yaliyoko siku hizi ya kisaikolojia, maradhu nafsi. Sasa akanambia moja, nataka kuzungumzia ni dauri la dini na hijabu, au watu wa yeo yankuwa ruqya, sio dauri la dini na hizi tunaoita mazunguo na nini, mchango wake katika kupoza maradhi ya nini ya kisaikolojia. Na je, yanavyofanyika yote 100% ni sawa ama kuna upungufu? Na je, ruqya itakuwa ni badali ya kupata specialist ama si badali? Tukawa tunajadiliana vitu kama hizi. Kukawa kuna shekhe mmoja nikazie naye karibu, anisikia yale maneno, simu ilikuwa ndefu. Tulipomaliza akanambia kuna kitabu muhimu sana, kitafute kwenye mitandao, mwambie akipate. Yeye alisikia ile topic tunayoendelea. Mimi kwa upande wangu kusema ule ukweli, ikawa ni mara ya kwanza kukisikia kile kitabu. Pale pale nikaingia kwenye Google nikakiandika, nikawa najaribu kutafuta PDF sikukipata, lakini kitabu chenyewe kimeandikwa na Ibn Sina. Nilipofungua moja nikapata misimamo ya wanazuoni kuhusu Ibn Sina, kanitoa kwenye mada kaingia kwenye mada nyingine. Nilihisabu ndugu zangu, karibu wanazuoni 15 wote wazungumza Ibn Sina ni kafiri, na nikiwatajia majina ya wanazuoni wenyewe mtashtuka, ambao yeo fakhri ya Uislamu ni nani? Mmoja ni Imam Ghazali, amkufurisha Ibn Sina. Mmoja ni Ibn Taymiyyah, mmoja ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na wote warudi katika kuisoma filosofi yake kuhusu siku ya Kiyama, hawakuweza kumwelewa. Wasema Ibn Sina akanusha hakuna siku ya nini ya Kiyama. Ibn Sina huyu yeo ambao ni fakhri ya ulimwengu, wakati wake ametolewa fatwa ya nini? Ya ukafiri. Haya ndio matatizo mtaka muyaelewe Waislamu. Leo mwambie yoyote, alamwambie Ibn Sina Muislamu mkafiri, atakwambia utakubali kwamba ni kafiri Ibn Sina? Lakini wanazuoni wamemkufurisha. Sababu nini? Walishindwa kumfahamu anachokizungumza wakati wake. Inna lil afkari ajnihatan, fikra ziko na mbawa. Watu walioko karibu yako wakishindwa kuzitukua zitaruka, zitakwenda kutumika kwa watu wengine. Sisi tumebaki tu kuandika kwenye milango Ibn Sina, sio? Hospitali wankuliwa nani? Ibn Sina. Chemist wankuliwa nani? Ibn Sina. Lakini fikra za Ibn Sina ziko Ulaya ama ziko kwa Waislamu? Ziko Ulaya. Wazungu hapa walipofika wenyewe wanena, lau si fikra za kina Ibn Sina na kina Khawarizmi na kina Ibn Rushdi, sisi tungekuweko nyuma tena miaka 300 400. Kufika hapa tulipofika twahitaji tena kama 300 years, kama si fikra za watu hawa na kina Ibn Khaldun na wengineo. Hapa ndipo tunataka tuelewe anapozungumza Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi uzito wa wino wa kalamu za nani? Za maulama, na ikiwa kalamu zile zitatumika kuandika ya kunufaisha umma, sio kalamu zinazotumika kuwatenganisha umma, sio kalamu zinazotumika kuua mabongo ya nani? Ya umma.
Msifikirie namna hii, wanazuoni wa kihakika hususan waliojihusisha katika mabadiliko ya kimaisha walilipa thamani kubwa katika historia wakati wao. Walitambulika baada ya kufa kwa miaka, lakini wakati wakiwa hai wamelipa thamani kushinda thamani na ulipwa na mashahidi. Shahidi utapigwa panga utakufa, una hakika wewe umekufa fi sabilillah, uenda katika janna. Lakini mwangalie mwanachuoni miaka 20 30 apigana kuwaelimisha watu wake, wale kule humtukana kwa huku, wale humwangusha kwa huku, wale humkejeli kwa huku, wale humtolea fatwa za kumkufurisha kwa huku. Kalamu ina thamani, ina thamani kubwa ambayo yatekelezwa. Baadhi ya wanazuoni walifika wakati wakajifungia ndani kwa sababu ya fikra zao, wakashindwa kutembea barabarani, walijifungia ndani. Baadhi ya wanazuoni waligura katika miji, wakaenda katika zijiji wasojulikana, wakahuishi kama watu wa kawaida, kwa sababu wapate fursa ya kuendeleza yale wanaoyafanya. Zitabu zao baada yake zikaja zikatambulika. Sasa leo nataka kumaliza darsa yangu katika hili juma la mwisho katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu atueleza zita kati ya kiongozi mkombozi wa dunia, naye nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kati ya mabopari waliokuwa wapinzani wake, kina Abu Jahli, kina Abu Lahabi, kina Umayya, kina Walid ibn Mughira, kina Abu Sufyan. Wataje wale mabwana wakubwa mabwanyenye wa Kikureish waliokuweko upande wa pili dhidi ya nini? Ya Mtume. Katika mapambano yale Mwenyezi Mungu ametaja elementi mbili za ushindi. Sikilizani vizuri sana, au tatu, hata si mbili, tatu. Kwanza ni kwamba mapambano ya mtu wa Mungu haangalii matokeo ya kesho. Waweza ukanishinda yeo niko hai, lakini mamia ya miaka fikra zangu zitabaki, zako zitasahaulika. Na haya ndio mashindano. Mashindano ya kihakika katika mageuzi ya kijamii hayaangaliwi sasa kwa yeo yeo. Wa ila tukirudi kama wakati wa Ibn Sina, nyinyi wamezosoma philosophy katika ma university, waenda wakamsome Aristoteles. Aristoteles pia aliuawa kule Athena Ugiriki na akafukuzwa, hana wafuasi isipokuwa ni watu wawili watatu, eti wakamsingizia humwabudu mkewe. Shida kubwa ya Aristoteles, alioa mke alikimpenda sana, na ule mwanamke ilikuwa ndiyo msingi wa maendeleo yake, kwa sababu yeye alikwenda Athena si kwao, na alikuwa ni yatima. Katika kusoma kwa Aflatun akawa na classmate wake, rafiki yake, ndiyo alomuoza nduye, akauketi kwao, wakamwangalia wakamkuza mpaka akapata ile elimu aloipata, ameipata kwa kina nani? Mke wake. Sasa alipokufa mkewe, ule msiba uliompata Aflatun alimchora, akaangika picha yake ama sanamu lake, ima alimchora ama alimchonga, sikumbuki katika haya mawili, akamweka kama picha ya ukumbusho ya nani? Ya mke anayependa. Wale wanazuoni ambao huwa wakizengea sababu fulani hutushinda, tutamwangusha vipi huyu? Wakamtangazia habari kwamba Arasto amertadi na amekuwa sasa huabudu mkewe na ametengeneza sanamu nyumbani, hufanya nini? Uliabudu. Habari zikafikishwa paka kwa mfalme, kukatoka oda ya kuuawa Arasto, akakimbia na zitabu zake pia zingine zikachomwa. Wao walimshinda, walimmaliza, walimtoa mui, alikimbia. Lakini leo fikra zilizobaki ni za nani? Za Arasto. Huwezi kusoma philosophy leo, huwezi kusoma siasa. Hiyo demokrasi mwanzilishi ni nani? Ni wao hao. Ni mwalimu wake Aflatun ndo alioanza kitabu cha kwanza na kiita Almadinatul Fadila. Chanzo cha demokrasia ni hapo. Akitunga story tu kama riwaya, akieleza mui ulio bora wataka Tembee vipi? Ndio akatengeneza mabaraza, namna ya watu kutaguana nini, ndipo demokrasia imezopotolewa. Wakadhalika leo watu wengi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa inna, jambo la kwanza ni hili. Kwa nini nimeapa kwa kalamu na wanachokuwa kiandika? Asema wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wewe una malipo mtumi yasokuwa na mwisho. Watakushinda hawa yeo, waweza ukakutoa Maka na walimtoa, wakaona wao ndio wamewin. Lakini leo ndugu zangu, jiulizeni, baina ya Mtume Muhammad, hatafai kufananishwa, maanake pia kufananisha ni kumwangusha cheo, ni katika tu kutaja baina ya Mtume Muhammad na Abu Jahli na Abu Lahbi na Walid ibn Mughira, endelea mpaka mwisho. Hata nafikiri hata kupiga mfano haipigiki. Siyaona hata majilisi ya watu 10 humkumbuka Abu Jahli. Siyaona hata maneno ya hikma mamoya yanukuliwa kukumbukwa nani? Abu Jahli. Ulimwengu mzima wazungumza qala Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapambano. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Pili, wewe utawashinda kwa sababu wao katika mapambano yao huteza mtezo mchafu, dirty game kama wanavyosema. Wewe katika mapambano yako wateza katika khuluqin adhim, na siku zote zita za khuluqin adhim na mtezo mchafu, mapema watashinda mwenye mtezo mchafu. Propaganda za shinda kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka miwili, lakini man yabqa? Wele Mwenyezi Mungu atuambia wa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ard, povu huenda na upepo, lakini kile kiwanufaishacho watu ndio kibakicho kwenye nini? Kwenye ardhi. Ndio ile akamwambia wa innaka la ala khuliqin adhim, lakini waangalie wapinzani wako wakoje. Aya ina mukabala, someni mbele, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim utullin ba'da dhalika. Hizo ndio tabia za watu washindanao na wewe. Ni watu ambao halafin, upenda kuwapa mayamini sana ya urongo. Ni watu ambao kwamba hamazin, kupita wakisengenya. Ni watu ambao ni namim, ni kutia moto wa fitna huku na huku, kazi yao. Ni watu, endelea mpaka mwisho. Hizi ndio akhlaqi zao. Wewe nani? Wa innaka la ala. Niwape mfano mmoja tu wa khuluqin adhim yake. Na hii kisa nimewahi kukitoa mwaka juzi maulidini. Alikuweko mashambani Mtume katika matembezi yake, akadirikana na mama mzee, mtu mzima, hukusanya kuni, ukata kuni, na amekusanya tita limemshinda kuliinua kuiweka kwenye kitwa. Akawa uketizie hungoja mwenye kutokea ambaye atafanya nini? Atamuinulia kumandika kitwani. Akatokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotokea akalitukua yeye tita, wakaandamana na ule mama enda kumpeka kwake paka muhimu. Ndia mzima ule mama humtukana, hamuyui ni yeye, amemuona ni kijana mzuri, akawa sasa humpa nasaha, mwanangu, onekana wewe ni kijana mzuri, lakini mimi nitakunasihi muhimu sana. Yaani mama ombea huko Maka kuna wewe bwana amezuka unguliwa Muhammad, kupoteza watu namna moya, ufisadi muya ameufanya ndara ndara huko. Sisi wenyewe tulikuwa na mambo yetu, tulikuwa na miungu yetu, tulikuwa na mipangilio yetu, umetuharibia kila kitu. Tahadhari na una na uganga na ulimi wake, subhanallah, ukimsikiza hukuvuta. Kwa hivyo chunga sana, usifanye nini, usimsikilize kijana huyo. Tumemwambia marhaba mama, ane ni kitwe ushukwa na tita liko yula kitwa shekhe, na jamaa kupakia namna hiyo.
Mpaka wakasikilia mlangoni, akamtulia tita lake, akamwaga mama, umefika, umefika. Mtume akazunguka ndao zake. Ule mama likamgia, mi huyu kijana amenisaidia kiasi hiki, hata sikumuuliza mwana nani, kwa lugha za kikwetu yani. Maana huku kwetu ukimwambia mtu mimi fulani, yeye amezekuyua, atayua hawa ni uko fulani, hum mwane nani, kina nani hawa? Akamuuliza kijana, ngoja, wewe nani? Akamwambia mimi ndio huyo Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Mimi ndiye huyo Muhammad ambao wewe umetahadharishwa na mimi. Mama pale pale aliinamisha uso na kunena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa watu kama kina Abu Jahli na kina nani watawezaje kupambana na mtu ambaye akhlaqi zake ni sampuli hizi? Ndio Mwenyezi Mungu alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hivyo mapambano yako kwenye ni nani atakayekutarajia mafanikio ya kudumu ya mustakbal, sio ya leo. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Mapambano yatafaulu kwa mtu akhlaqi zake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kisha mapambano yataweza kufaulu kukitumika kalamu wa ma yasturun. Sijui mmenielewa jamanini? Nūn Wal-Qalam wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kwa sababu hizi propaganda za watu wenye tabia hizo zitakuchafua kiasi fulani, lakini ni jinsi kutakavyokujengwa elimu na kutakavyokujengwa maarifa na jinsi itakavyokuwa kalamu yafanya kazi. Kalamu ndio inaobakisha fikra, si propaganda zinazobakisha fikra. Mimi nitawauliza kitu kimoja tu, mkitaka kuona niwape experience bila kutaya mtu, na tunaweza kuwa baadhi yetu tumo katika huo mfano. Ni wangapi katika sisi tulikuwa katika mkao wa kisiasa mara hii, kisha mara nyingine tukatoka tukaingia mkao mwingine? Hakuna. Tuko na si madhambi haya, msishtuke yani. Hizi si kundi za dini, hizi masala ya nini? Ya siasa, sio? Je, wakumbuka propaganda uliokuwa ukizitoa ulipokuweko mkao ule kuvunda mkao huu? Na je, wakumbuka yeo ulipotoka mkao ule ukaingia mkao hunu, propaganda zile ziko tena? Manipata uzuri jamanini? Ule msimo wa siasa ukimalizika, si humalizika na zile propaganda zote zikapotea? Ukia msimo mwingine, si huya nyingine. Tutae maina sasa kwenye viongozi wa yu, tusitaeni huku tini. Si yuzi Uhuru na Ruto walikuwa pamoja wakiongoza propaganda za kumvunda nani? Raila. Si yuzi Raila na Kalonzo na Mudavadi walikuwa pamoja wakiongoza propaganda za kuvunda nani? Sasa yeo propaganda za huyu zimekwenda kupewa ule, za ule zimepewa huyu, ama hamuzioni jamanini? Sasa je, hizi propaganda zaweza kuleta mabadiliko ikiwa umri wake hazitimu miaka 5? Ha? Zitakao kuleta mabadiliko ni fikra halisi zimezodhibitiwa, walqalami wama yasturun. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kukitumika zitu hizi tatu, wana matumaini ya ushindi wa mbali. Ulojenga mapambano yako katika khuluqin adhim, na yakawa yatadhibitiwa kwa fikra kupitia kalamu na nini, wama yasturun fasatubsiru wa yubsirun. Conclusion hiyo, someni uzuri hii aya, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Yaendeleaje aya? Yasema fasatubsiru wa yubsirun biayikumul maftun. Wataona, wewe utaona na wao watafanya nini? Wataona ni nani mshindi na ni nani mwandazimu. Ashindao sio aongozao kwenye propaganda.
Ashindao ni yanaotekelezeka malengo yake katika ardhul waqi', katika ground. Huyo ndio anaoshinda. Na leo malengo ya Mtume Muhammad ambao ndio malengo ya nini? Ya mbingu, ndiyo yanao move katika ground. Malengo ya Abu Jahali na wengine yamepotea, hakuna kitu. Haya ndio mafundisho ambayo tuwafundishwa sisi Waislamu. Kalamu, ndugu zangu. Juzi nilizungumza katika khutba ya Maulidi hapa, elimu. Na jambo la kufurahisha leo katika matokeo ya KCPE, mbali na kuangalia skuli yako ama skuli yangu ama skuli ya kina fulani, mwisho wa safari aliyoko skuli yangu na aliyoko skuli yako na aliyoko skuli ya fulani ndiyo matunda ya huu umma. Twaweza kuwa na competition, ni jambo la kawaida, mashindano ni jambo la kawaida, lakini haya pia yatakuwa kusahaulika. Mwisho yatakao kufahamika ni kwamba kesho tuna wasomi katika hii jamii. Alisoma Safa Academy, alisoma sijui nani academy, alisoma nini primary school. Muhimu awe ni wetu, muhimu awe ni nani? Ni wetu. Na haya ni matokeo ambayo sina takwimu katika hususa hapa kisiwani, ni kwa muda mrefu hakuyaweza kupatikana matokeo haya. Yataka viongozi wayaone, wanasiasa wayaone, jamii wayaone, wazazi wayaone, kwa sababu at the end kunapofanyika kazi tusiione itatusababishia sisi kukosa mwelekeo wa kuleta mpandamanisho wa maendeleo. Wayaone, sio tu kuyatangaza katika mitandao, yafanyiwe kazi. Alhamdulillah, wapata congratulation nyingi, kila mtu akwambia congratulation, ambao ni msingi muhimu na wajenga moyo, kila mtu akikupa congratulation. Lakini jamii ifikirie kuboresha mambo kama haya, na vipi tutayaboresha na vipi tutayadhibiti, tutaweza kuendelea nayo. Leo tuna kijana awe ni wa skuli hii ama ni wa skuli ile, ni fakhri yetu leo yule mtoto wa kike ambaye ameweza kutoa namba leo akawa ataingia katika orodha za hali ya juu. Na hii imekuja kuvunda ile misingi ya kwamba vijana zetu hawana akili za kufahamu, vijana zetu hawawezi, vijana zetu zote tutakuonyesha yawezekana, lakini kwa sharti yakifanyiwa kazi, yawezekana yakitengenezewa mazingira. Nataka kutoa changamoto ya mwisho nimalize hotuba yangu, na nawaomba watu ambao wana hamu ya mambo haya wayachunguze, wayachunguze vizuri sana. Mkiwasoma katika kila skuli wale top student katika kila skuli, kiwemo skuli yetu, muangalie kulikuwa na mchango gani wa wazazi katika kufika pale walipofika. Si ishu ya skuli peke yake, si ishu ya walimu peke yake, na nitawapa indicate ya kushiria mambo hayo, na nyinyi fanyeni uchunguzi. Kila roli ya wazazi ikiwa kubwa katika kushirikiana kumsomesha mtoto, ndio kila matokeo ya mtoto yaweza kuwa. Kila discipline ya kijana katika malezi yake nyumbani inachangia matokeo yake. Dalili ya haya nnenayo, angaliani wanaoongoza ni watoto wa kike kuliko wa kiume. Sisi mfano Safa, watoto ambao wamepata 400 na juu ni 6. Sawa? Tuna watoto 6. Kuanzia 415, 411, mbili sijui 400 ngapi, ni 6. Wahisabuni wanawake ni wangapi, wanaume? Nafikiri mwanamume ni mmoja tu. Watano ni nani? Wanawake. Best student katika kaunti nzima ni nani? Mwanamke. Kwa nini? Jiulizeni. Na ikiwa sisi Waislamu tuamini akili ya mwanamke nusu ya akili ya nani? Si ziko itikadi hizi?
Hawa akili zao nusu, zetu ngapi? Nkamili. Jiulizeni nini? Ni kwa sababu mila zetu na dasturi zetu twaogopa aibu kuliko haramu. Twaheshimu, tuko na hadhari zaidi na kitu aibu kuliko kitu nini? Haramu. Na ilipokuwa siku ya harusi ni muhimu sana ule uwanawali wa ule kijana wa kike. Kwa hivyo kijana wa kike kwetu hata akasikilia miaka 17, 18 hawezi kujitokea ovyo ovyo, hawezi kujiendea ovyo ovyo. Endao wapi, atoka wapi, atafuatana na nani, atarudi saa ngapi? Tupo vizuri sana. Mtoto wa kiume akishafika miaka 14, 15, la yubali shekhe. Saa 4 za usiku uko barabarani utembea, la yubali. Utukuzie masimu, la yubali. Mtoto wa kike ana simu, una wasiwasi wewe, WhatsApp huyu azungumza na nani, huyu asiyofanywa nini, hutongozwa. Mwanamume haa. Discipline hiyo jamani, iangalieni vizuri sana. Pili, sitaki kuwarefushia sana jamani. Pili, kuwapa majukumu watoto. Watoto wa kiume hawapewi majukumu yoyote katika malezi yetu. Poleni, mtoto mpaka ana miaka 20 ufuliwa chupi. Mtoto mpaka amemea ndevu, akiingia nyumbani mpaka sahani aekewe, apakuliwe, aoshewe, afuliwe, apigiwe pasi, atandikiwe. Kitanda chake akiinuka asubuhi hawezi kukitandika. Mtoto wa kike akishika kufika miaka 7, miaka 8, huanza kufundishwa kuingia jikoni, huanza kufundishwa kumwekea baba chakula, huanza kufundishwa kumwekea ndugu yake nini chakula, kuosha zombo, kukata vitunguu. Nyinyi mwayaona yale mambo ni madogo madogo, yale ndiyo mambo yanayomfundisha kijana kuwajibika katika maisha yake. Sisi hatukuyewa hivyo. Hapa Amu kulikuwa kuna family zina uwezo, lakini vijana huzunguka wakizanya mraba na zishata. Wala haijashindwa familia ile kumfanya kijana yule azanye mraba. Hakuna kijana ndani ya nyumbani kwao hapa ameinukia hakupoa majukumu, hata kama kwenda kuzanya tano. Wewe kutoka una miaka 10 wafundishwa kuzitafuta nini? Pesa. Wafundishwa jinsi ya kufanya kazi. Leo kijana ameinukia, huwekewa, hupakuliwa, hufuliwa, hauzi mraba, hauzi mahamri, hauzi bajia, hazanyi hata juice. Kesho ame graduate, waambia kuna kazi ya kuzanya magazeti. Mimi mfanye kazi ya kuzanya magazeti shaka? Ndio haya sasa. Haya hayabadilishi kwa semina, haya hayabadilishwa ndani ya nini? Lakini kama aliwahi kuangata sinia, bajia bajia bajia, kesho huyu ataona haya kuangata mai kuzanya ndiani. No. Na that's why waangalieni vijana wa kike wanavyoperform vizuri katika masomo, waangalieni vijana wa kike wanavyoperform katika makazi, waangalieni vijana wa kike wako katika maeneo mingi wafanya kazi kwa shilingi 3,000. Uko katika duka, uko katika nini, hajiulizie, na pengine ana degree yu alipo shilingi 3,000, 5,000, kwa sababu yeye ashazoea kufanya nini? Kuwajibika. Sisi vijana zetu kila mwao uketizie hungoja shilingi 50,000 na 100,000, na inshallah poti itakapokuya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.